Club dhidi ya klabu ya soka ya Mashujaa, ngoma 2-1. Matukio yaliokuwa yakiendelea ulikuwa unayaona ndani ya mchezo?
Mpira nimeutazama vizuri, mpira nimeuona. Hii mechi Simba imeshinda, lakini refa inabidi apongezwe.
Eh?
Mpira umeisha, ila refa ndo mchezaji bora wa mechi hii.
Mwamuzi.
Mwamuzi ndo mchezaji bora wa mechi hii, kwa sababu kitu anachoenda kuamua anakiona kipo sahihi sahihi.
Kwa nini?
Ila kama timu yenyewe ndio hii ya fainali, tunaenda kuleta vichekesho.
Eh?
Kama timu yenyewe ndio hii ya fainali, tunaenda kuleta vichekesho ndani ya fainali.
Watu wameshinda kwa ushindi mzuri.
Sikiliza nikusimulie. Ndio peke yake ligi ya Tanzania, sawa? Ligi ya Tanzania mpira unachezeshwa 120. Duniani hamna.
Eh?
Ligi ya Tanzania inachezeshwa 120. Duniani hamna.
120 ngapi tena?
Ewa, taratibu ninakuja. Kipindi cha kwanza, sawa? Dakika 45 kuisha, refa akaongeza 6 zikachezwa 10. Unakumbuka? Ukiweka kwenye katika dakika zote 90 maana yake inakuwa dakika ngapi? 100. Kipindi cha pili zimeongezwa dakika 15. Sawa, mpira unaisha na dakika 20.
125.
Sawa. Jumla inachezwa ngapi?
125.
125. Umeona wapi? Nchi gani? Kama kuna mtu anakaona nchi yoyote njoo nakupa hela.
Eh?
Hilo ndo marefa yetu, na ndio maana utakuja kuona marefa wa Tanzania miaka nenda miaka rudi ataitwa mmoja tu kwenda kuonyesha mechi za kimataifa.
Eh? Eh?
Kwa sababu kama kafu wanaona hivi, hawezi kutoka refa Tanzania akaenda kuchezesha.
Kweli.
Na hatotoka kiongozi yoyote Tanzania kwenda kuongoza hata uongozi Kenya hapo washirikisho haiwezekani.
Eh? Kwa nini?
Kwa hivi tunavyocheza watu wanaona, shehe wangu, watu wanaangalia. Alafu ukikaa mbele za watu unawaambia watu ligi nafasi ya 4 hivi.
Eh?
Ukikaa mbele za watu na mtu utamkuta kiongozi, alafu hapo utasikia kiongozi wa shirikisho anatoka, maskini ya Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yaani?
Anakuambiaje? Si nafasi ya 6 hivi.
Kwani kuna ubaya?
Sio kwa wewe uliwahi kuona South Africa wanachezesha kama hivi? Umeona Misri wanachezesha kama hivi? Acha huko kote mbali, ligi ya Kenya kaangalie.
Eh.
Huwezi kuwakuta marefa mabwege kama hawa.
Nasoro.
Kweli inabidi watu wataongea ukweli.
Eh.
Na kama wanaamua kutaka kumpa ubingwa, wampe.
Kama unaamua
Kumpa ubingwa wampe.
ubaya ubwela unawatafuna dunia nzima.
Huu sio ubaya ubwela tunavyojua sisi. Ubaya ubwela utembee kwenye pitch. Pitch iongee. Umesajili wachezaji kwa mbwembwe. Unakuja mashujaa.
Eh?
Mashujaa.
Eh. Namuona mtani huyo.
Sawa, awe mtani wewe mashujaa.
Eh.
Subiri twende goli la pili.
Eh.
Haya, ile penalti.
Penalti ile.
Mtu kagongo wapi?
VAR umeiona lakini?
Kagongo nje ya box. Tanzania kuna VAR inapatikana wapi?
Eh?
KMC kuna VAR. Hiyo kuwezeka juu wameshindwa weke VAR.
Eh?
Kuwezeka juu uwanja KMC wameshindwa kwa VAR.
Mbona marudio ya VAR ya Azam inaonyesha kabisa mtu katoka ndani.
Marudio VAR Azam anamaribia bwana. Hapa penalti ya kwanza. Tunaona moja baada ya nyingine. Mtu amemgonga tumboni inafunikwa. Sasa sisi tunawaambia kitu kimoja, wasipate shida.
Eh. Eh.
Si ushaelewa? Wasipate shida wakasumbuka kuwaonea vijana wanaotaka kushuka daraja.
Aha. Eh.
Wanataka kujizuia kushuka daraja.
Aha.
Sawa? Wagee ubingwa. Si hatuna shida, si tushachukua mara nyingi. Si kwetu okay, tuwampe.
Eh? Nyinyi inawauma.
Sisi haituumi, sisi kama inachezwa quality. Si ushaelewa? Kama inachezwa quality, nimekuambia tokea mapema.
Kama ule mpira ambao unaonyesha finali huko.
Kwa subiri kwa. Finali kuna mpira, nataka nikwambie mpaka leo hii penalti ya 15. Hakuna ligi yoyote duniani timu mpaka msimu unaisha na penalti 15.
Sasa unataka kupandisha duniani.
Ndio mwaka huu peke yake, sio duniani kote, hadi Kenya hakuna timu kama hiyo, hamna.
Eh. Sasa kwa nini
Mpaka ya leo hizi mbili imefikisha penalti 15. Sio unakuja ukiangalia labda utazikuta penalti za halali mbili.
Eh?
Ukija kuangalia kuna penalti za halali mbili.
Ah.
Kwa staili hii marefa ipo siku watakuja kupigwa.
Eh?
Kwa staili hii marefa ipo siku watakuja kupigwa.
Eh.
Hii nakwambia. Na hii kaa nayo. Kuna watu wengine wataona bora wafungiwe.
Ah ah.
Si ushaelewa?
Eh.
Kuna watu wengine watakubali wafanyaje bora wafungiwe.
Kwani shida iko wapi Choro? Mbona
Shida kwa marefa hawachezeshi haki.
haki gani nyinyi mnaitaka kati dakika zimetimia?
Ewa. Kama hakuna penati, hakuna penati. Sawa. Refa anawaambia Simba tulieni. Mtaongeza muda, anaonesha hivi tulieni nitaongeza muda, hujaona?
Eh?
Wao ndio wanakuona wapi? Refa anawaambia Simba tulieni naongeza muda, hujatizama mpira. Umeona wapi?
Watu wanaambiwa?
Hapo refa anamwambia Simba tulieni tuongeza muda, tulieni. Uliona wapi? Hii aibu nchi yetu, sio la kuchekea hili.
Eh.
Na watu wamekaa tu shirikisho, wametoka Tanga kucheza Baikoko, wanakaa tu wanatizama tu. Ndio maana tukawaambia mpira wetu umeingiliwa na wauni. Mpira wetu umeingiliwa na wauni.
Mbungi imeingiliwa.
Watu wanatoka kucheza Tanga Baikoko, wanakuja wanachagua marefa kutoka mtaani wanachezesha tu.
Kuna watu wanachagua tena marefari.
Sasa yule refa unaona kasoma yule. Refa aliyosoma anaweza kuchezesha mpira ule. Refa anajua sheria anaweza kuchezesha mpira wa kiuni kama ule.
Ana soro.
Wewe usiogope na hii pandisha.
Eh?
Nakwambia usiogope na hii pandisha.
Eh.
Sisha usiogope na hii pandisha.
Shida ipo.
Mimi siogopi shida yoyote. Mimi siogopi chochote.
Wali
Kwenye ukweli nitaongea ukweli, sitomuogopa mtu yoyote. Hii nchi ya Mama Samia Suluhu ya haki na usawa, na kwenye shida unaongea. Mama hana shida. Sisi tunaongea kila watu wanapokosea, kwa sababu wanapokosea sehemu nyingine wanaweza kumtia dosari mama, inabidi tuambie ukweli.
Eh?
Mama ana shida mpaka anawekeza kwenye mpira, ila kuna wauni fulani wanakuja kuharibu mpira.
Wauni tena. Mchina wauni.
Wapo sasa refa kama wewe simuuni.
Eh?
Wewe muone refa kama simuuni, refa kama wale simuoni kwenda Ndondo Cup huko.
Oh, ni kama ameteuliwa na TFF wale.
Nakwambiaje, marefa kama wale wanacheza hata Ndondo Cup huwezi kumkuta refa anachezesha kama vile.
Eh?
Ndondo Cup huwezi kumkuta refa anachezesha vile.
Eh.
Nakwambia tumeenda kuangalia mama Unanza hapa, Mama Samia, sawa? Ramadhani Cup hakuna marefa anaenda kuchezesha kama vile, hamna.
Sio kama Mbungi Simba wameonyesha ule ubora wao wa michuano ya kimataifa
Ubora gani? Kuna ubora ulionyesha mle.
walipoanza.
Imeonekana kama timu imetoka mtaani.
Eh?
Simba leo amecheza kama timu imetoka mtaani. Huwezi kusema kama timu imetoka kwenye mashindano ya kimataifa vile. Na wenyewe na Simba angalau wameshinda, lakini wanapoondoka lori wanasema. Kwa mpira ule mimi nawapa tahadhari. Kwa mpira ule kama utaenda kucheza vile na Berkane, tutaongea mengine. Mimi nakwambia ukweli, hatufichani.
Si kila mmoja anaadhibiwa kutokana na namna anavyokuja.
Sio kuadhibiwa. Inavyoonyesha gari lishakata upepo.
Aha.
Inavyoonyesha gari lishakata upepo.
Eh.
She wangu, haya mashindano haya inahitaji uwe na wachezaji wenye quality hali ya juu, wachezaji wenye pumzi. Kwa sababu hatua za mwishoni huku mashindano huku mashindano, watu watakuja kukata upepo.
Eh?
Hii nakwambia
Eh. Kwa leo Simba wamefeli wapi?
sehemu yote walitaka kuwageza Yanga kwa wachezaji wasiocheza tuanze, ikawa ngumu, baadaye wamenyanyua wenyewe watu kwenye bao. Quality inahitaji kubwa tu kwenye bao na kwenye mbao na kucheza inabidi quality kubwa. Usiwageze Yanga ukiona wachezaji fulani wanawaacha nje na ukawageza na kati wachezaji wako waliokuwa nje hawana quality.
Kwani leo kuna watu walianzia mbao ambao huwa hawaanzi.
Wewe hujaona Kibudelesi kwa mbao, Kapombe aliyekuwa mbao, sawa, Shabalala kwa mbao, sawa. Umeona? Baada ya mambo magumu wameingizwa jengizo.
Sasa ni sababu sio za mwalimu.
Sababu za mwalimu wangewacha mbao waone. Quality ya Yanga usiifananishe na quality timu yako. Yanga wanaokaa mbao kama wanaocheza. Na ndio maana nikakwambiaje, yule Chama unamuona anakaa mbao Simba. Yule Chama unamuona anakaa mbao Yanga Afrika. Pale Simba hakuna mtu akumweka mbao.
Mbona leo hajaanza Jean Charles, hayupo kabisa.
Wallahi nakwambia. Sasa biashara huwa hajaanza sasa, kama angeanza ingekuwa.
Si hayu, mwamba yule.
Akafanya nini? Ana goli 12, goli 7 za tuta.
Aha.
Alafu unamhitaji mwamba.
Na leo ana ngapi Ateba?
Nani?
Ateba ana ngapi?
Ateba leo katimiza 10, penalti 5. Mimi nakuhesabia na kama kuna mtu akupinga aje.
Aha.
Hizo ndo namba za wachezaji wa Simba.
Bwana mimi niko nataka tulizungumzie hili hapa.